Ile mikanda kwako ina maana gani?
Na ina maana kwamba yamba na yani nikiongelea mikanda ile kwa sababu Tanzania haijawahi kufika mikanda ile, na toka tuanze ngumi zetu hakuna bondia ambaye ashakuta mikanda kama vile miwili ya WBC. Kwa hiyo ni kitu cha utofauti na history itajengwa, hata dunia ikiisha itabaki watu wengine watakuja, vizazi vingine watakuja kusema bwana kuna bondia yetu ambaye alikuwa ni Ibrahim Class ambaye alishaitaka mikanda WBC miwili. Kwa hiyo ile kodi yangu mimi itakaba pale juu. Na hata kama wengine wataita mikanda, lakini juu kabisa mimi ndio baba yao. Kwa hiyo lazima ibidi watulie tu, yani kwamba juu kabisa mimi ndio mwanzilishi na mimi ndio nimefungua njia za mikanda mingine ya WBCA.
Ulishafanya hivyo ya.
Kwa hiyo
Bwana, tumalizie kwa namna ambavyo tunaona boxing yetu Tanzania. Kuna siku ulizungumzia issue ya ubora wa makocha Tanzania, wengine waliichukulia pengine labda tofauti, labda umedharau, pengine kwa namna ambavyo ulizungumzia ile issue, kwako uliona kitu gani kwa makocha wetu wa Tanzania?
Sema hawakuelewa nilichokizungumzia pale, kwa sababu ni kitu ambacho nilizungumzia kwamba kitu ambacho yani tuseme tu kweli kwamba watu wa nje wanatuzidi. Kwa mimi niko naongea vile kwa sababu ya nia kwamba bwana hata serikali yetu tunaomba serikali yetu ilete makocha ambao walituzidi sisi, yani kwamba
Au hao waliopo waende wakaongeze nguvu zaidi.
au waliopo hapa waende wakaongeze juhudi, yani bidii zaidi, kwa sababu ukiangalia tu kwamba wenzetu wametuzidi vitu vingi, wenzetu wana vifaa, wana nini. Kwa hiyo labda hata kama serikali yetu ikifanya mpango tulete makocha wa nje wakija hapa kutufanyia nini, kutuelimisha au kutufundisha, kuwafundisha makocha wetu, na sisi na imani kabisa kwamba miaka inayokuja hiyo tutakuwa na mabondia hapa chipukizi wale wadogo wadogo ambao watakuwa watamezeshwa sumu kali sana. Ya, kwa sababu wenzetu kule wanaanza kuwa train mabondia bado wadogo wadogo, watoto kabisa, wanajua na train vipi. Kwa hiyo sema kija pale wanajua basi bwana, bi watoto wadogo vipi mna train hivi na hivi na hivi. Ya, makocha hapa ni wazuri, sio kwamba sio wazuri, ni wazuri. Leo watu labda walinielewa tofauti nilivyozungumzia tu. Na ndio maana nikaomba radhi, ndio maana niliomba radhi kwa sababu nisameheni kama nimekosa.
Kila mtu alijichukulia.
Sababu nyinyi ndio mmeona labda mimi nimekosea, lakini mimi nisameheni, mimi mdogo wenu yaishi. Yeah.
Pengine wakati unaelekea kwenye ile fight ambayo imerudi na mikanda miwili, tumeona unabadilisha trainer, pengine hii imekusaidia kwa kiasi gani?
Trainer mimi niko nao wengi, kwa hiyo na matrainer wangu mimi uzuri wanaelewana kwamba bwana wanakaa pamoja, kwa sababu bwana tu tumtrain vipi bwana, itabidi bwana kocha fulani huyu ndio mtrain, ndio simama naye huyu, tuende style hapa ya opponent wetu wanacheza hivi. Kwa hiyo matrainer makocha wangu wenyewe ndio wanapanga bwana, wewe leo mechi sasa ibidi uende kwa nani au tusaidiane na mtu fulani. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho makocha wanaelewana. Yeah.
Bwana, cha kumalizia, pengine fight za nje kuna ugumu kiasi gani ambao wabongo wengi hatufahamu?
Fight za nje kwanza zina ugumu kwa sababu yani fight ya nje ina ugumu. Ni ngumu, na fight ya ndani pia ni ngumu. Kwa sababu fight ya nje ukienda huko unakuwa kwanza, cha kwanza kabisa unakuwa uko peke yako. Wana uzuri mashabiki ya boxing wanakuwa wanapatikana pale pale yani. Kwa sababu unapofanya vizuri ndio watu pale wanakuwa wewe yani wako na wewe yani. Ukifanya vibaya tena wenzao wataenda kwa mwenzio. Kwa hiyo uzuri wa nini wa ngumi mashabiki unapata pale pale. Unaweza kwenda pale unashabiki hata moja kimwisho siku ukajizolea mashabiki wengi. Kwa hiyo fight za nje nazo zinakuwa zina ngumu kwa sababu inabidi uwe jasiri. Yani uwe usiwe na ufikiria kwamba bwana mimi mechi au wote ujue labda watakuwa wanamshangilia. Kama una imani yako unaweza kusema bwana unajua watu labda watu wamesimama hapa ujue na wako na huyu, kumbe hapana.
Wako watu wamekuja kuangalia ngumi.
Kwa hiyo inabidi bwana ya mmoja kuangalia ngumi, inabidi ujasiri ufanye ambacho unataka kukifanya kwa moyo mmoja, ni usiwe kwamba una mioyo miwili kwamba mimi nikipigwa ngumi hivi nitafanya hivi, hapana. Kwa sababu naye ngumi nao unampiga inauma, naye anakupiga inauma. Kwa hiyo wote ni watu wa nyama. Kwa hiyo hakuna mtu chuma wale unacheza na chuma au hivi. Kwa hiyo inatakiwa ni ujasiri tu, kujituma, kujijasiri tu kwamba mimi hapa niko ulingoni. Nikipigwa punch kiniingia kweli unakosa umeniumba nimeelewa. Lakini usimuoneshe opponent wako wewe umeelewa kwamba wewe kaza, jifanye kama wewe ndio kama imekugusa. Kwa hiyo mchezo wa boxing ni ibidi akili, technique na kila kitu.
Yeah.